Another great news right today in the morning is that Itibo police station in Nyamira has been burned down following the fatal shooting of students by police officers yesterday. You know, they killed this particular guy. And police station, let them wacha zichomwe kabisa, because if the government is killing our sons and daughters, alafu ukiwauliza mlimuua, ah, alijiua, alijigongesha kwa ukuta akakufa, kamalizika. So hata mi saa hii nasema hizo police station zinajiwakisha, zinachukua tu viberiti huko. You know, police station zilikuwa zimekaa hivi na bangi zake, inachukua tu kiberiti inawakisha, alafu inajichoma yenyewe, hakuna kitu ingine. Ah, hivyo ndivyo iko hiyo nayo iko. Mabarabara Nairobi niliona zilijigongesha. Unajua barabara saa zingine zinakuanga wazimu, zinachukua hizo machuma zinajigongesha papa. Alafu polisi venye wanajirushia mawe siku hizi, mi nafurahia. Sijaiona polisi wakijirushia mawe. Kai, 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 kai. Wanajirushia tu, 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 tu. Haraka na itaendelea hivyo. In fact mi naona venye tunaendelea, polisi watakuwa wakijipiga mawe za vichwa na mabakora utakuwa ukiwakuta tu wamejipiga wakaangukana na huko, yaani mambo itakuwa kama hivyo. Hakuna vingine, that's the only direction and that's the only direction we understand. And my people, not forgetting that the president is just few minutes from saying that there is not going to be elections in 2027. Nimesikia hiyo kutoka kwa Moses Kuria akisema hakutakuwa uchaguzi, but I want to hear him explain anamaanisha nini hakutakuwa uchaguzi. Ni uchaguzi gani anamaanisha? Yeah? Unajua inaweza kuwa ni uchaguzi wa mnada cattle dip na hatuambii. Yeah? Ama hataki kutuambia, maybe kuna mtu mgonjwa kabisa akaswende imempeleka kwa huko stress kinamaliza na naona hey, nikaa nitaachia hii serikali nitaiacha hivyo, mimi nitakimbia Kipchoge, nitapita Sugoi, nipite huko niende Mombasa. It is most likely to happen. And wadau, sijui nawapatia hizo story saa hii na sijawaambia venye kamambo ni moto huko nje. I keep on seeing people enjoying this and I see beautiful comments. I enjoy this. Akalu anasema umewapiga risasi ama uta explain wewe ni fala sana. Okay. Si polisi zinajichoma. Si tuliona ile ya Homa Bay huko kwa kina Albert, hiyo ilijichoma, za Kikuyu zote zinajichoma. Polisi ziendelee kujichoma. And for your information, I've been checking out there is a trend that is ongoing on Twitter of I am Kikuyu, my Kikuyu name. Mi niliona na Cyprian Nyakundi. Nyakundi niye alianzisha na hiyo stuff, alafu nikaona watu wengine. Wadau, niliona hii trend na Cyprian Nyakundi, tena nikaiona na Lynn Ngugi. So watu wamekuwa wakisema hivi bana, ukiangalia vizuri we were not even on this thing among many people. Many people have been posting we are all Kikuyus from 5 days ago. What we just did is to unify and hype the statements under we are Kikuyus. I love that. I love that. And I can generally tell you for sure. In fact, nimeona Professor amesema hivi, Professor TV, wanataka ku gatekeep hadi hashtag we are all Kikuyus. Si wa gatekeep ama wafanye vitu venye wanataka. Nimeona Carol Radul Muarsenali. Ha? Lazima niongeze hivyo. Wakati naonanga Caro lazima niongeze tu Muarsenali because the suffering continues. Mi husikianga huruma Arsenal. Mnakimbia mnatuchongoa, wana Manchester sijui mko hivi, Man U, oh, oh.
Unajua hata unaweza kuwa namba 2 na usichukue kitu jamani. Sasa wewe na sisi tukiwa namba 18, we are all the same. No difference. Ni ngori enyewe. Carol Adu anasema we are all Kikuyus, we appreciate Sue Owino. Anajiita ati mimi ni Sue Murugi. I love this. Lynn Ngugi, I have seen it all. And I love this. You know, wakati uko na ile ka deeper feeling unasikia, hey, at least for once tumeanza kuunite, tumekuja pamoja, tumeanza kuona hii kitu ni kama si watu fulani, we are one. The Gen Z movement, we are one. The people who want to liberate this country, we are one. Not only the Gen Z, even the millennials, the boomers, the older generation, the legends, whatever you want to call yourself. The thing is, kuna hii tribalism agenda ambayo William Samoei anataka kuuza sana. William Samoei, Kai, can you imagine even Dr. Miguna Miguna? Oh my God, this is crazy. You know, Miguna mi nimemzoea na opposing almost everything. Yeah? Anakuanga na opinion ya everything. Lakini saa hii, can you imagine if Miguna Miguna can come out and say, my name is General Miguna Miguna, also known as Njuguna Njuguna. I belong to one Kenya. We are organic, tribeless and fearless. I love this. But you know, I noticed this kind of love from Kenyans during the time of Albert Ojwang. The way we stood up with our comrade. It's not going to happen. You know, wamekuwa wakitumia hii tribal sijui card kutupiganisha. Hiyo ni Wakikuyu na sisi ni Wakale na sisi ni Wajaluo, Wakamba. Hapana. Hizo zishaenda. Size hizi zote ni Wakenya. Hiyo kitu haitairudi tena. Na in fact venye tunaendelea, tunaenda tukisahau na hizo mavitu za tribal cards. Wewe unasikia majina Gen Z wako nazo huku. Eh? Eh? Mtu na ati Rico Pokoza. Ai jamani. Mtaniua na hii. Wengine naona hapa wakijiita Kimathi Roho ya mtaa. Wow. I see this and I love this. Ati Chebet Wanjiru Omondi. I love this. This is good. Oye. Yeah, eh. Ya hata siku nimeona. Eh? Nimeona hapa wachinku fulani wanakula mukimu hapa. Ni wachinku na wasema we are Kikuyus. Ai. Yeah? Ai. Hii ni kali. Eh? Wow, I love this. I don't know if you'll be able to capture the sound of this.
No one tell you nothing. Watatuita wajinga, watatuita wazimu, watatuambia, oh, Gen Z, Gen Z, but we are a different generation.
Let me show you.
Because tell me why these politicians were trying to push a tribal narrative. They tried. Hey, they tried. And for a minute, for a minute, for a micro minute, I thought they will win. I really thought. Like, ilikuwa imefika point mpaka niko wa guys, you just open your eyes. Nilikuwa nimefika hiyo point, but let me tell you, Maina, they are going nowhere.
In fact, that is the truth.
Because tell me why.
And I love how everyone has opened their mind. Acha turudishe huyo mwenzetu hapa akae hapo. I love it wakati anakaa hapo. So, my people, was it after Sabasaba on that particular day? I had a lot of trauma because of what I saw. I was at the control room on that particular day, controlling each and every particular camera movement for maandamano. Ilifika mahali nikanyamaza kwa undani. Unajua, unaangalia sasa, huongei, husemi, you are like, kuna images ulikuwa unaangalia nasema hizi sitaweka. Venye watu walikuwa wanauliwa, shit. You know, wakati nashinda nikiwaambia I saw almost 55 people on the street killed. I meant it. Mi niliona hivyo Nairobi, jamani. Hiyo jioni I was like, "Oh my God, what is this?" And the funny thing, hey, I felt so horny at night. Hapo ndipo nilijua yenyewe akili hata ishaharibika. Ushaona vitu hadi ukaanza kusikia horny. Eh? And I mean it, horny. Eh? You can go and ask my wife. Nienda round sita, ukawa wazimu round sita. Eh? Asubuhi alikuwa anatembea hivi, it was crazy. Na hiyo ni trauma nilikuwa najaribu kuachilia. You know, I was talking to my buddy yesterday, namwambia, "Hey, mi after maandamano sijui ni nini nilikula ama ni nini, because nilikuwa horny ajabu kama mtu anataka kudinyana tu." Yeah. Akaniambia, "Bro, hiyo inaitangwa adrenaline. Adrenaline ikisha flow inataka kukuwa released in a way. So the only easier way to release it is through ejaculation." It was so crazy to imagine that because of the trauma of the things that I watched. Watu wakiuliwa control room. Ha? Unajaribu kupan kwa hii kamera uweke hii scene. Ah, it was crazy. You know, we were live for almost 12 hours on Twitch. Alafu hapa kwa YouTube tuliendanga sijui how many hours. I think the first live tulianzia 6 asubuhi. Sijui ilikuwa inaisha saa ngapi, but it went for 6 and 6:30, 6 hours 30 minutes. Tukaangushiwa live ya kwanza, tukarudi tena 1 hour 20 minutes tukaangushiwa. Ya tatu kwenda kufanya nini, tukazimiwa. It was crazy like that. And you people keep on saying that there is freedom, sijui of doing what, freedom of doing what. Freedom gani? Wewe unaongelea freedom, wewe unajua freedom ni nini? Hey, we need freedom, my people. These are the kind of the things that we should be exposing out the world. So mima, I'm just kind of frustrated nikisikia mtu kama Moses Kuria anaamka siku moja anasema there will be no elections. Let me confirm and let me check his tweet. Moses Kuria mtiaji, eh? Moses Kuria ukuanga tu mtiaji ajabu. I hate it. I hate that. Eh? Ukiamka siku moja useme hakutakuwa uchaguzi unamaanisha nini? Eh? Because that can burn the country. Do you know that? Lakini yeye na upuzi yake yeye haoni. In fact, nimeona ame upgrade his nimeona, let me read for you. There will be no elections in 2027. Alafu akaweka picha ya Kibaki. Alafu hapo chini sasa hiyo message inasoma hapo ni this evening, that is yesterday, that's 12 hours ago. Hiyo obvious ni yesterday. Yesterday, this evening I have met my boss and my friend President William Samoei Sugoi. The president has graciously accepted my decision to resign from government. So aliweza kuresign, but the thing is, why does Moses Kuria keep on driving this narrative of there will be no elections in 2027? Because that's crazy. Yani unakaa kaa hivi chini, Moses Kuria, Kuria, unatuambia hakutakuwa uchaguzi and you are so serious about it. You are not joking about it. We know you. Why? Moses Kuria, why do this? Why say this openly in public? Don't you see you are creating a little bit of tension in the country? Don't you see that? Lakini kwa Moses Kuria inaweza kuwa ngumu.
And there is possibility Moses Kuria has resigned on assignment to deal with Rigathi Gachagua. No, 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 no. I'm going to predict. No, I'm not a good prophet, but see, time will tell. Time will tell. Na as for me, kulingana na sasa, hii ni maoni yangu. Maoni yangu inaweza kuwa ya kishenzi until ikuwe proved. Mi naangalia hivi naona Moses Kuria ali resign because aliona ground haiko side yake. So akaona jambo ni moja, niingie ground, nifungue chama changu. Anataka hiyo chama, alafu ata run for governor of Kiambu. That's a fact. That's according to my prediction. Hivyo ndivyo nataka kupredict that Moses Kuria after doing the resigning thing ataenda up huko akitafuta kiti cha governor, alafu hatakuwa akisupport William Samoei Ruto, atakuwa somehow neutral, but atakuwa akisupport side ya Wamunyoro sana. I know that. Because kama kuna mtu anatakanga hiyo attention sana ni Moses Kuria. In fact, Moses Kuria anakuanga kwa the winning side like every time, but this time round wacha tuone. Alafu anapendanga ile side anatusiana. So Kuria, wacha tungoje hii side nyingine, eh? Ataanza kushout, na kama Moses Kuria ametoka ile side ya Sugoi aingia hii side ya Wamunyoro, do you know what will happen? Gava sasa itakuwa imejichapa, ni kujipiga kidole kwenye mkundu, kujipiga kidole kwenye mkundu, because this is what will happen. Siri zote za gava si ako nazo, si anajua kila kitu, anajua uchaguzi iliibiwa kama haikuibiwa, anajua chenye inapangwa saa hii na handshake government saa hii. So akitoka hapa nje, unajua venye atachafua hewa, atachafua hewa kabisa, kumaliza kumaliza, hakuna kitu atakuwa akileta poa. That is Moses Kuria. Moses Kuria for you. I know it's hard to believe. Kuna mtu hapo anajiambia, "Oh my God, isikuwe ni ukweli," but that's the thing. And also, I have seen a lot of people commenting on that particular story. Wametoa kapicha ingine ya Moses Kuria. Sasa hapa mtaonyeshwa aje hii kapicha? Okay, it is what it is.
Kana nĩ ndumanire, kana ndirũmanire, mugaga no ndaruma, no ndarumana.
Ai, enyewe tu must go Moses Kuria ukuanga that particular dramatic guy. And I have seen, why would Moses Kuria resign? #RutoMustGo. Alafu hapo wanasema he was on drugs. Because he has been given new mission by Kasongo to bring division in mountain. Ile kitu I'm just sure about that. Moses Kuria after resigning, si amesema anaenda kufanya sijui personal what? Personal stuff. Ile kitu ya kwanza ataenda hapa afanye ni very very simple. Ataingia ground, angalia watu hivi, ni nyinyi? Oh, okay. Sasa iko hivi, mambo ni vulai, nimefungua chama, nitasimama kiti cha gavana wa Kiambu ambayo, excuse me, ambayo ataanguka vibaya sana. Anyway, ladies and gentlemen, Maguni Misanto Jenga, let me get into work. Wacha kwanza tuwapostie wapostie. Na kuna mtu niliona hapa akicomment kitu ya upuuzi sana. Let us start the work. Let us start the work, my guys. So keep it on here. This is EMK. Nawambianga siku zote mambo ni vurai vurai. Mambo ni vurai. Hakuna kugojea. Tunaingia nayo, tunaanguka nayo. Tuone leo. Leo kuko aje? Leo tuone mnasemaje.
Wisdom Share. Cha tuingie hii mtandao tuone mmepiga kelele gani. I see a lot of your comments on the videos that we did. Thank you so much for following. And if you have not been following me, keep it here. This is the way to go. Na kuna video imeachilia saa hii saa hii inaitwa Police Killed 12 Years Old Blood Exposed Ruto. Inasema hivi: Bridget Njoki, police caught celebrating after shooting Saba Saba protesters. Yaani polisi walikuwa wanaenjoy wakifurahia na it's quite a sad news that walipiga tu marisasi kawa watu wazima, lakini si wanakuanga wazimu, wanakuanga wazimu, walipiga mtu risasi hivyo na hii upuzi yao hii. See you in the next video. Enda kwanza watch hiyo alafu watch hii. Tuonane. Bye bye.